Mafhumu la adadi, ufahamu wa kinyume cha idadi. Wa dalalatu lafdhi, onyesho la tamko, alladhi quyida fihi alhukmu, iliyofungwa ndani yake hukumu. Ni quyida hizi zote, kafu ina dhamma, ye na kisra ikiwa na shadda. Quyida fihi alhukmu biadadin, kwa idadi, ala nafyihi, juu ya kinyume cha kukataa kwake, fi maada dhalika, kinyume cha hayo. Mithlu qauli taala, kama mfano kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema, azaniyatu wazani, anayezini mwanamke na anayezini mwanamme, fajilidu, wapigeni mijeledi, kula wahidin, kila mmoja, minhuma, kati yao, miata jalda, mijeledi 100. Basi isiwe zaidi ya 100 wala isiwe chini ya nini? Ya 100. Ukizidisha 100 umemuonea, na ukipunguza 100 umempendelea. Haiwezi kwenda kinyume chake. Idadi iliyotajwa imekuwa fixed number, ni namba iliyofungwa kabisa, huwezi kuzidisha wala huwezi kupunguza. Ni 100 100 net, isizidi wala isipungue, no more no less, si zaidi na si chini ya hapo. Ishafunga. Ukiipeleka kinyume manake itakuwa ni kosa. Msipige chini ya 100 na msipige zaidi ya 100. Suratu Nur. Yadullu bimafhumi al-mukhalafa ala annahu la yajuzu ziyadatu ala 100 wala naqsu anhu. Inaonesha kwa ufahamu wa kinyume kwamba haifai kuongeza zaidi ya 100 wala kupunguza chini ya nini? Chini ya 100. Wa qawluhu ta'ala fajliduhum 80 jalda, wapigeni mijeledi 80. Wale wanaoleta tuhuma za uongo kwamba fulani amezini halafu hawana ushahidi, ndio inaitwa kadhfu hiyo. Wao wanapigwa 80, sio 100. 100 ni kwa yule aliyetenda ikathibitika. 80 ni kweli anayeleta tuhuma hajazithibitisha, naye vile vile apigwe 80, no more no less, si zaidi na si chini ya hizo 80. Kwa ufahamu wa kinyume manake msizidishe wala msipunguze kwenye 80. Mafhumu al-mukhalafa al-aqallu min 80 wal akthar, ufahamu wa kinyume ni uchache wa 80 na wingi wa 80 havitakiwi. Wa qawluhu subhanahu, na kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema faman lam yajid fasiyamu thalathati ayamin, ule kwenye kafara, dhalika kafaratu aymanikum, kwenye kafara za viapo kule, fatahriru raqaba, basi kuacha mtumwa huru au kulisha maskini au it'amu asharati masakina min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqaba faman lam yajid fasiyamu thalathati ayamin dhalika kafaratu aymanikum idha halaftum. Kwa hivyo ni siku tatu ikiwa hakuna mtumwa kuacha. Na sasa hivi watumwa hawapo, hawezi kulisha maskini 10, hawezi kuwavisha nguo za kawaida maskini 10, atafunga siku ngapi? Tatu. No more no less, si zaidi na si chini ya tatu. Asifunge mbili wala asifunge nne akajitesa. Kwa hiyo mafumu ishakuwa mafumu la adadi, imetaja tatu ni tatu tu. Yadullu mafhumu al-khalafa ala annahu la yajuzu ziyadatu ala li aqalli au akthar. Wa qawluhu faman lam yajid al-Baqara, fa mafhumu al-mukhalafa al-aqallu min thalatha wal akthar, uchache wa tatu na wingi wa tatu hautakiwi. Wa yukhadhu bihadha al-mafhum inda al-jamhur, na ufahamu unachukuliwa na walio wengi, anakusudia Malikia, Shafiia na Hanabila. Wala yu'khadhu bihi wala ya'khudhu bihi wala yu'khadhu bihi inda Abi Hanifa, haichukuliwi kwa Abu Hanifa hiyo kama kawaida yake. Sasa Abu Hanifa anasema ukifanya zaidi ina maana itafaa, na ukifanya chini hapo maana yake itafaa, labda utakuwa unadaiwa tu kamilisha. Mafhumu laqabi au mafhumu ismi, ufahamu wa wito au ufahamu wa jina, yote yanatumika. Al-laqab ni wito, wal ismi jina. Ingawa kule kwenye nahau wanatofautisha kidogo baina laqab na ismu. Ismu ni jina lako hasa halisi ulilopewa na wazazi wako tangu umezaliwa. Laqab linakuja kukaa baadaye, ama kwa umaarufu au kwa jambo lilokukuta hivi, kama mtu akaitwa fupi au tall, ronjo, bonge, mashavu, domo, maashara, bimadhin au dhammin, chochote kile ambacho kitaleta hisia za kwamba unasifiwa au unapondwa. Kichwa, pua, domo, njino. Sasa huko ni kupondwa. Alafu unaweza kuitwa mapesa, mabobish, handsome za mazao hao, au kaitwa rasta kwa mfano.
Inakuwa ni lakabu hiyo, sio jina lako halisi hiyo katika nahwu. Lakini hapa yeye hakusudii hivyo, yeye anakusudia lile jina ambalo linamganda mtu kuwa ni alama yake. Wa mafhumu ismi ni ufahamu wa jina alladhi ambalo yuabaru bihi ani dhati, huelezewa juu ya nafsi. Dhati hapa ni nafsi, huelezewa juu ya nafsi ya mtu au nafsi ya kitu. Mithlu, mfano Muhammadur Rasulullah. Kwa Muhammad hapo ndio laqab au ismu. Mafhumu mukhalafa, mafhumu mukhalafa itakuwa ni ghairu. Ukisema Muhammadur Rasulullah, basi ghairu Muhammad si Rasulullah. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema hurrimat alaykum ummahatukum, mmeharamishiwa nyinyi mama zenu kuwaoa. Ina maana wasiokuwa mama zenu si haramu kufanyaje? Kuwaoa. Mafhumu mukhalafa ghairu ummahati, ufahamu wa kinyume wasiokuwa mama. Wa qawluhu sallam fil burri sadaqa, katika ngano nyeupe patolewe sadaka. Zile ngano ziko nyeupe, ziko nyekundu, ziko za njano, na siku hizi tumeambiwa kuna ngano nyeusi. Mimi nimeiona kwenye mitandao tu ngano nyeusi. Unaweza kufikiri labda hii ni nini? Najua ni vile zamani tukivita nini, anakumbuka Sulemani na utundu wake, tukivita risasi sijui baruti, unaokota ukikitia mate ukikiweka kina data ta kimeka kama uzile mnene hivi lakini mweusi. Unakumbuka Amara au hujacheza huu michezo? Wewe unakumbuka? Kuna kitu vinaota humu majani majani, lakini inatoa inatoa vitu kama mpunga, umekaa kama mpunga mnene hivi lakini mweusi. Sasa hivi niletewe hao sijua ndo waletewe, sio mie, mimi nazielezea tena. Ukitia mate vya maji maji ukiweka, alafu ndani ya dakika moja au sekunde chache ina data. Tumechezea sana michezo hiyo sisi. Mbajo unazikumbuka hizo usijue? Hazikumbuki. Huko mwisho unazikumbuka baba mkubwa? Rasta unakumbuka vizuri? Zol Sudani uzikumbuki? Jaje mkongwe unazikumbuka? Ziwa hapo. Nyembamba anazijua Ahmed Baharan. Sijui watoto wa siku hizi wanacheza nini Amari ya michezo yetu sisi ile. Almuhimu, kwa hivyo na ziko ngano nyeusi. Nimeziona kwenye mtandao ngano nyeusi. Sijawahi kuona maisha yangu mimi ngano nyeusi. Ngano nyekundu shairi. Na kuna ngano bur na kamh, nyingine zinakuwa manjano, nyingine zinakuwa kama nyeupe hivi. Sasa hizo zote ni jamii ngano. Sasa Mtume sallam anasema katika fil burri sadaka, katika ngano inatakiwa itolewe sadaka, hapo kwa maana ya zaka. Mafhumu khalafa ghairi alburri, isokuwa ngano haitolewi. Kwa hapa itakuwa mafhumu mukhalafa, kwa sababu ile ngano ni lakab, ni ismu, ni jina la kitu. Ndio maana wanazuoni wanasema walio wengi kwamba ngamia anatolewa zaka kwa akifikia kiwango chake, ng'ombe anatolewa zaka, mbuzi anatolewa zaka, kondoo anatolewa zaka, kwa sababu hawa wote wametajwa kwa majina katika mambo ya zaka kwenye hadithi na kila kitu. Lakini je, ikiwa mtu anafuga paa au digidigi au anafuga nyati au anafuga pofu, ng'ombe pori wale wanaitwa pofu, au anafuga twiga au swala, je, atoe zaka? Kuna mjadala kwa sababu hawakutajwa hawa kwa majina, na ukiwachukulia kuwa ni wanyama wa porini watakuwa ni wa kuwindwa, bila shaka hawatolewi zaka. Sisi tunazungumzia ikiwa wanafugwa, ikiwa mtu ataanzisha zoo ya wanyama hawa akafuga wakazaana kila kitu, ataingia kwenye zaka au haingii? Kwa sababu hawakuwemo katika lakab. Kwa madhehebu ya Abu Hanifa wanaingia, kisema anawaingiza kwenye zaka, na mimi naona bora ikiwa watafugwa waingizwe tu, kwa sababu nyati ni zaidi ya ng'ombe. Halafu mtu anafuga nyati unasema asitoe zaka, anayefuga ng'ombe unamwambia atoe zaka, anayefuga nyati unamwambia asitoe zaka. Vipi wakati nyati ni mkubwa kuliko nini? Kuliko ng'ombe. Lakini ndio mijadala inakuja kwenye hizo mafumu lakab na vitu vingine. Haya, wal hukmu biittifaqi al-usuliyina, na hukumu kwa maafikiano ya wana usuli wote, wa anna mafhumu laqab laysa bihujja, mafhumu laqab si hoja, yani ya kukataa vile vilivyokuwa havikutajwa. Tumefahamiana? Wamewafikiana Mafhumu laqab laisa bihujja, isifanywe hoja kwamba likitajwa jina basi lilokuwa halijatajwa lisiingie. Maana sisi tunasoma mafhumu mukhalafa, ufahamu wa kinyume. Fala yuaddu almafhumu almukhalif, unaona haitohesabiwa ufahamu wa kinyume lilaqab wa laqab hujja, kwamba ni hoja. Lianna dhikrahu, kwa sababu kuitaja kwake la yufidu taqyidan, haileti faida ya kufunga jambo, wala takhsisan, wala kuhusisha jambo, wala ihtirazan ama adahu, wala kukinga yasokuwa hayo. Ihtiraz ni kukinga, inatokana neno hirzi, na hirizi imani ya watu manake ni kinga. Walaqabu, anatafsiri laqabu ni nini? Walafdhu aljamidu, ni tamko lililoganda halina mnyambuliko. Alladhi, ambalo warada fi nafsi, limekuja katika dondoo, isman, ikiwa ni jina, wa alama, na alama, ala dhati, juu ya nafsi, almusnad ilayhi, inayotegemezewa, alhukmu, hukumu, almadhkur fihi, iliyotajwa ndani yake. Kamaliza kuzitaja mafhumu zote, sasa anahitimisha somo. Wal khulasatu, na hitimisho la somo lote la mafhumu almukhalafa tulilolisoma kuanzia ukurasa wa 171 mpaka sasa tuko ukurasa wa 174. Anahitimisha somo hapa. Uwe makini sana, kwa sababu hapa ndo kwenye mambo yote kwa ufupi. Ittafaqa al-usuliyun, hiyo kafu kwangu mimi kama imefutika kidogo, kama imepunjwa kidogo, sijui kwenye vitabu vyenu imepunjwa ijalizie au ikozeshe pale ambapo unaona kuwa inataka kukozeshwa. Hicho kikombe chake akijakamilika. Ittafaqa al-usuliyuna, wamewafikiana wana usuli wote, ala anna mafhuma laqab laysa bihujja, kwa sababu Abu Hanifa tokea hapo hakubali mafhumu al-mukhalafa, na hawa jamhuri wamesema mafhumu laqabu haina mukhalafa. Kwa hivyo wamekwenda pamoja sasa baina Abu Hanifa na jamhuri wale mamalikia, mashafia na manabila, kwamba mafhumu laqab haifanyiwi kazi mafhumu mukhalafa ya mafhumu al-laqab. Wamekubaliana wote, sawaan fi nusus shar'iyya wa ghairiha, ni sawasawa katika dondoo za sheria ya Kiislamu na katika mambo mengine. Anakusudia mambo mengine kama vile wasia, nini, mikataba. Wattafaqu aidan, wamefikiana vile vile anna mafhuma sifati, kwamba mafhumu sifa wa sharti na sharti tushazisoma, wala adadi na adadi, wal ghaya na ghaya, hujjatun fi ghairi an-nusus shar'iyya, ni hoja katika dondoo zote zisizokuwa za kisheria. Pia wamekubaliana, kama vile mikataba ya watu, makubaliano ya watu, wakitengeneza hivyo itakuwa ni hoja. Hata Abu Hanifa huko kakubali. Mjadala huko kwenye nini, Qur'ani na hadithi za Mtume tu peke yake. Ai, kwa maana fil uqudi, katika mikataba, wa aqwali nasi, na kauli za watu, wa ibarati almuallifina, na maelezo ya watunzi wa vitabu, wa musalahati alfuqaha, na istilahi za wanafiki, watu wengine wa sheria. Anatoa mfano, faman qala, atakayesema rai'u waqfi liaqaribi alfuqaha, mavuno ya wakfu wangu ni ya jamaa zangu maskini. Piga mstari kwenye neno fuqara. Rai'u waqfi, mavuno ya wakfu wangu, inachukuliwa kwa mtu huyu ana shamba au ana nyumba anakodisha. Kwa hivyo mavuno ya nyumba yatakuwa ni ile kodi, pango, zile pesa. Mavuno ya shamba ni kile kinachovunwa kama mali. Akisema au akiandika mtu akasema mavuno au mapato ya wakfu wangu yatakuwa ni ya jamaa zangu walio maskini tu, ina maana tajiri katika jamaa zake asile wakfu huo. Maana unaweza kuweka wakfu na mtu lakini akasema wakfu huu ni kwa ajili ya jamaa zangu, lakini maskini tu. Kwa hivyo wewe ukishakuwa na uwezo usile kwenye ule wakfu. Ukiwa huna utakula kwenye wakfu ule. Mimi nakumbuka, sijui mpaka sasa iko hivyo, msikiti wa Ibadhi wa Dar es Salaam. Nafikiri sasa hivi umejengwa, kumekuwa na mabadiliko. Lakini zamani kulikuwa kuna vyumba chini kule pembeni huko. Mtu yoyote katika watu wao akisafiri akawa hana pa kufikia pale Dar es Salaam, basi anapewa chumba pale mpaka hapo mambo yake atakapokuwa tayari kuondoka. Na zamani ilikuwa ni ile hali ya wengine wanakwenda bara ya juu kule, unapanda treni na treni wiki mara moja. Sasa anaweza kwenda zake Dar es Salaam akalikosa treni, akaambiwa utaondoka wiki ijayo. Kwa hivyo analala pale wiki nzima, anakuwa pale.
Na kama anataka apikiwe chakula, kuna watu maalum unawapa pesa kidogo na kuandalia chakula, yani wanakuingiza kwenye chakula chao, ration yao ya siku ile, na wewe unalipa, unalipa kidogo, unakula, unakaa pale wiki nzima kusubiri siku yako ya treni yako ya kuondoka. Unakwenda Kigoma, unakwenda Tabora, unakwenda Mwanza, unakwenda Shinyanga, unakwenda Singida. Zamani hata Dodoma wengine walikuwa wanakwenda kwa treni kwa sababu ilikuwa njia si nzuri. Kwa hivyo ule ni wakfu wa namna ile umewekwa, lakini sio utoke we mtu na uwezo wako unataka kuondoka kwa ndege, una mapesa na nini, alafu kapiga pesa mimi nakaa kwenye nyumba ya wakfu nasubiri ndege yangu kesho kutwa. Unaambiwa a, hivyo sivyo. Kwa sababu ule wakfu umewekwa kwa ajili ya watu ambao hawawezi kumudu gharama za kukaa katika mji wa Dar es Salaam mpaka hapo watakapopata safari ya kuondoka. Tumefahamiana? Sasa inakuwa kama hivi, unaweza ukasema huu wakfu huu lakini kwa ajili ya maskini tu, jamaa zangu, lakini wanataka kuwa maskini tu, wanataka kuwa matajiri, a, wasitumie wakfu. Sasa mwenyewe ndo aliposema hivyo, kafunga. Mantukuhu, tamko lake, thubutu listiqaqi liaqaribi alfuqara, kuthibiti kustahiki kwa jamaa zake walio mafakiri. Wa mafhumu almukhalafa, na ufahamu wa kinyume, nafyu istiqaqi aqaribihi ghairi alfuqara, kuto kustahiki jamaa zake ambao si mafakiri au si maskini. Kwa hivyo hiyo kwenye wanakubaliana wote. Ukiandika wasia hivyo au ukiandika mkataba namna hiyo, utafanywa kazi hivyo hivyo ulivyoandika wewe na kwa mafhumu mukhalafa ya kisheria. Lianna urfa an-nas, kwa sababu mazoea ya watu, wastilahahum, na makubaliano yao, ala hadha, yako hivyo. Illa idha dallat qarinatun, isipokuwa pakionesha kidalili, ala anna alqaida laysa litakhsisi, kwamba kifungo kile si kwa ajili ya nini, ya kuhusisha maskini. Kusema kwa maskini na tajiri ikitokezea ana shida, sasa hapo utakuwa umefanyaje? Umeizimua. Au kasema kwa maskini na wenye shida, na shida sasa mpaka tajiri atakuwa nayo, inaweza kumkuta shida haina mmoja, inaweza kumkuta maskini, inaweza kumkuta tajiri, inaweza kuwa mtu kaibiwa. Kwa hivyo itategemea utakapoiweka, lakini kama umeiweka kama vile alivyoweka mwanzo, manake kinyume chake wasiokuwa maskini hawezi kuingia. Imefahamika? Wakhtalafa al-usuliyuna, na wakatofautiana wana usuli fil ihtijaji bi mafhum mukhalafa, katika kujengea hoja ufahamu wa kinyume, fi sifati wa sharti wal ghayati wal adadi fi nususi al ash-shar'iyya, katika dondoo hizi za sheria ya Kiislamu ndo wametofautiana. Kwenye sheria za kidunia wamekubaliana, lakini kwenye sheria za Mwenyezi Mungu na kwenye alizoziweka Mtume sallallahu alayhi wasallam ndo wanamotofautiana. Fadhahaba aljumhur, wakenda walio wengi, akikusudia Malikia, Shafia na Hanabila, ila anna mafhuma almukhalafa fiha hujja, kwamba ufahamu wa kinyume pia ni hoja katika hoja za kisheria ya Kiislamu, ala thubuti naqidhi, juu ya kuthibitisha kinyume hukumu almantuqi, ya hukumu kilichotamkwa, amalan, kwa kufanyia kazi, biurfi nasi, mazoea ya watu, wastimalati, na matumizi yao, fil asalibi, katika mitindo mbalimbali ya kusema. Wakasema inafanya kazi kote kote, kwenye sheria za kidunia, kwenye mikataba, kwenye Qur'ani, kwenye hadithi za Mtume, kila mahala inafanya kazi. Na hao ndio walio wengi, Maliki, Shafi na Hanbali wanasema hivyo. Wadhahaba alhanafiyatu, wakenda mahanafi, ila anna, ya kwamba mafhumu almukhalafa laysa hujja fi hadhihi alahwal, si hoja katika hali hizi zote za kisheria ya dini. Lianna kathira min asalibi lughati alarabia, kwa sababu mingi ya mitindo ya lugha ya Kiarabu, wa nususi shar'iyya, na dondoo za kisheria, la yuradu biha, haikusudiwi kwa ajili ya hizo, nafyul hukmi, kutengua, la yuradu biha nafyul hukmi, kuitengua hukumu, amma ada almadhkur, kwa vile kwa havijatajwa. Fa inna salata fi safari tuksaru, kwani sala inapunguzwa safarini, sawaan, ni sawasawa, khafa almusalluna fitnata alkufari, wataogopa wenye kusali kwa makafiri watawafanyia mtihani, amla, au hawafanyii mtihani. Manake aya zinaonesha kuwa kupunguza sala itakapokuwa mnaogopa makafiri wanaweza kuja kukushambulieni. Utaona kwenye aya ma anna nasa sharata, pamoja kwamba dondoo limeshurutisha lijawazi alqasri, kwa ajili ya kupunguza sala, khauful fitnati, kuogopa nini? Khauful fitna, kuogopa kufanywa mtihani na makafiri. Kasema in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru laisa alaykum junahun an taksuru min as-salati in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, hakuna ubaya kupunguza sala ikiwa mtaogopa kwa makafiri watakushambulia. Lakini mbona tunapunguza sala hata kama hatuogopi kushambuliwa na makafiri kwenye safari? Kwa hivyo Abu Hanifa anasema hakuna mafhumul Almukhalafa. Tutaifafanua hoja hii mbele kidogo, eh? Fanyeni subira, sura Nisa. Warabiba, na binti wa kambu. Rabiba ni binti wa kambu, bintu zauji min zaujin akhar, binti wa mke kwa mume mwingine, ndo binti wa kambu huyo. Yani wewe umekwenda umemuoa mwanamke na yeye ana mtoto wa kike. Tahrumu ala zauji ummiha, ni haramu kuolewa na mume wa mama yake, sawa kana fi hijri am la, ni sawa sawa kwamba yumo ndani ya hifadhi yake au hayumo ndani ya hifadhi yake. Yani analelewa na mama yake au analelewa upande mwingine. Sasa wewe umekwenda kumuoa mwanamke na yeye ana mtoto mwari, ikiwa anamlea yeye, wewe ni haramu kwako kumuoa yule baada ya kumuoa mama yake. Na hata kama ikiwa haelelewi pale, analelewa kwa baba yake huko, lakini bado wewe kwako itakuwa ni haramu, madhali ushamuoa nani? Mama yake. Hii nimesema usul fiqh, kama huijui fiqh kabisa, kuna maeneo itakupa shida. Lazima uwe na uwezo wa kuifahamu fiqh kwanza, alafu ndio uje ifahamu usulul fiqh. Lakini ndio huwezi kupimwa hapa kwamba unajua fiqh hujui fiqh, hatuwezi kukuuliza. Ma anna nassa, pamoja kwamba dodoo qayyada tahrima, imefunga uharamu fi hali wujudi fi hijri, katika hali ya kuwepo katika hifadhi yake huyo mume, yani baba wa kambo. Qur'an imesema warabaibukum, na kambu zenu, allati ambazo fi ujurikum, zimo ndani ya hifadhi zenu. Yani unakaa naye mwanao wa kambu, kwa hivyo ni haramu kumuoa. Je, kama hukai naye ndio itakuwa halali kumuoa? Si halali. Sasa anasema mafhumu mukhalafa Abu Hanifa haifanyi kazi, lakini ulahadhu, anamweka sawa, lakini izingatiwe anna hadha qaidu, hichi ni kifungu libayani alwaqi, ikubainisha hali halisi. Fala yurudau bihi na fil hukmi, haikusudii kuifunga hukumu, kuikataa hukumu, amma ada almantuqi, kwa kinyume cha kilichotamkwa. Kwa sababu mara nyingi mwanamke anakaa na binti yake, si mara nyingi mwanamke akiachwa mtoto wa kike amwache kwa baba yake, anamchukua yeye, ndio mara nyingi, ingawa si mara zote, lakini mara nyingi, kwa sababu yule mtoto wa kike ndo anafanana na mama yake. Sasa unamwacha kwa baba yake vipi? Na yale maneno ya Kiswahili kusema mama wa kambu, maana baba yake akioa kule, yule mtoto anakaa kwa mama wa kambu. Bora akae kwa baba wa kambu kuliko kukaa kwa mama wa kambu, kwa mambo ya kizamani. Mambo ya kisasa zimeshaanza kuja kesi za kwamba baba wa kambu anakula kuku na vifaranga. Sijui tumevamiana, anakula kuku na vifaranga. Kwa hivyo sasa imekuwa tena hatari kumwacha kwa baba wa kambu. Bora ende kwa huyo mama wa kambu akae na baba yake. Sasa kama baba yake naye atakula kifaranga chake, hiyo laana yake. Haya, kwa hivyo hiyo ndio hoja inayosema kanutqi, kama kutamka ala tahrimi riba, kanas, kama dondoo la kuharamisha riba, adhaafa mudhaafa, marundo kwa marundo, aliposema Mwenyezi Mungu la taakulu riba adhaafan mudhaafa, msile riba marundo kwa marundo. Je, manake ikiwa si marundo ndo mle? Anaonesha kile kinyaa tu, kile kinyaa cha kula riba. Na riba hata kama unasema wewe si rundo, riba ni rundo tu, japo kwako haijawa rundo, kwa sababu ile riba hafanyiwi mtu mmoja. Ukifanywa wewe kwa shilingi 100, yule kafanywa kwa shilingi 100, yule kwa shilingi 100, mkipatikana 1000 si cha rundo. Kwa hivyo riba ni rundo tu, ingawa inaweza kuwa lisipite kwako, kwako itapita ndogo, lakini mwisho yote inakwenda kujaa, inakuwa rundo kwa rundo. Kwa hivyo bado riba ni rundo katika mzunguko wote. Ni kama maji ya taka, maji machafu yanaweza kuwa kwako. Sasa mimi nimemwaga chupa moja tu, nimemwaga chupa moja, lakini mji mzima huu yakaenda kumwagika baharini, yatakuwa ni drum ngapi hizo? Kwa hivyo ni marundo tu mwisho wa mzunguko. Katika mwanzo wa mzunguko unaona ni kidogo, lakini mwisho wa mzunguko ni kitu kikubwa. Kwa hivyo msile riba marundo kwa marundo. Maana riba haramu mutlaqan, pamoja kwamba riba ni haramu kwa vyovyote vile, ikiwa rundo isiwe rundo. Li'annahu qaidun libayani alwaqi, kwa sababu hichi ni kifungo kinachobainisha hali halisi, wa sha'ni alghalib, na jambo la mara nyingi linakuwa hivyo. Waraa aljamhur, wa ra'yu aljamhur, anatia nguvu sasa. Wa ra'yu aljamhuri arjah, na rai ya walio wengi ndio yenye nguvu. Tia tiki kabisa hapo. Wa ra'yu aljamhuri arjah, na rai ya walio wengi ndio yenye nguvu, sio ile ya Abu Hanifa. Kwa Kwa lazima tusifanyie kazi mafhumu mukhalafa. Min anna alqaida alwarida fi nafsi, kwamba kifungu kilichokuja katika dondoo inama warada litakhsisi, kikiwa kimekuja kwa ajili ya kuhusisha, wala ihtirazi na kukinga bihi ama adau na visipokuwa hiyo, walam yarid lihikmatin ukhra, na kikiwa hakijaja kwa hikma nyingine, kabayani alwaqi wal amri alghalib, kama kubainisha hali halisi na jambo la mara nyingi. Kwa hivyo kimsingi tunakubaliana na jamhur kwamba tunachukua mafhumu mukhalafa mpaka pawe pana sababu za msingi za kuacha mafhumu mukhalafa, lakini mafhumu mukhalafa ni sheria tunaichukua, labda kuna jambo kubwa la kusema hapa hakuna sababu za kuchukua mafhumu mukhalafa. Ndio hitimisho la mwandishi.